Shamsulhudah TV, tarajia mazuri ya Uislamu. Shamsulhudah TV inakuletea kipindi chako pendwa, Ijue na Ifahamu Dini Yako Kiundani. Utafahamu mengi katika Uislamu, maswali na majibu mubashara. Karibu sana. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu kutusapoti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji wa Shamsulhudah TV, tarajia mazuri ya Uislamu. Leo tukiwa katika kipindi chetu kinachojulikana kwa jina
Ijue na Ifahamu Dini Yako Kiundani, utafahamu mengi katika Uislamu, maswali na majibu mubashara. Karibu sana.
maana yale mambo ambayo wewe kidogo yanakuwa yana mushkili, unatakiwa uyafahamu kiundani kwamba maulama wetu wa dini hii ambao ndio wameipokea kutoka kwa maswahaba, kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanasemaje. Na leo tunatarajia mazuri kutoka kwa Ustaz Shafi bin Ramadhani wa Mbunda. Huyu ni mwalimu wa matawi ya Shamsulhudah. Huyu ni mwalimu wa matawi ya Shamsulhudah. Leo bila kuchelewa, kuna swali ambalo limekuja katika studio zetu za Shamsulhudah TV kwamba bana, tunaona watu, kuna baadhi ya watu wanaomba dua kuwaombea maiti zao, lakini kuna baadhi ya watu wanakataa, wanasema hilo halipo na zile dua haziwafikii. Nafikiri Ustaz Shafi unanisikia hapo?
Ndiyo, nakusikia.
Naam. Na wanategemea aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao hawaombi dua na wanasema kwamba hazimfikii maiti. Aya yenyewe inasema wa an laysa lilinsani illa ma sa'a, kwamba mwanadamu hana chochote kile ambacho yeye atakuwa atalipwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambacho kitamnufaisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa kile ambacho amekihangaikia mwenyewe wakati wa uhai wake. Sasa sijajua kwamba pia hii aya kweli inazungumzia hivyo na imemaanisha hivyo, na je, hili jambo linakuwaje? Sasa inabidi kama ndo hivyo tuache, ila sisi tunatarajia kutoka kwako kupata ufafanuzi kwanza juu ya aya hii, imemaanisha hivyo kwamba tusiwaombee dua au inazungumzia vipi? Naam, karibu Ustaz.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Naam, kama alivyouliza ndugu yangu hapa kwamba baadhi ya watu huwa wanasema kwamba kumwombea dua au kumtolea sadaka maiti kwamba inakuwa kidogo hapo kuna mushkili, bimaana wakitumia ile aya kwamba walaisa lilinsani illa ma saa. Naam, ndugu yangu, naomba nikujibu swali lako ya kwamba laisa fil ayati anna almayita la yantafi'u bidu'ai lkhalqi lahu wala bima yu'malu anhu min albirri, haikuwa katika aya kwa kwamba maiti hanufaiki na dua za viumbe wala kile ambacho anatendewa katika wema. Bali al-a'immatu lislami muttafiquna ala intifai lmayiti bidhalika, bali wanawachuoni ni wenye kupatana, ni wenye kuwafikiana kwa kunufaika maiti kwa hayo ya kumtolea sadaka na kumwombea dua na mengineyo. Wa hadha mimma yulamu bidharurati fi dini lislam, na hii
Ni vizuri zaidi kwa sababu sheria yetu ya Kiislamu inatuambia atakayekanusha hadithi sahihi au aya faqad kharaja fil Islam, ametoka kwenye Uislamu. Kwa hiyo ili na yule apate nguvu ni pale ambapo atapata hadithi sahihi, lakini pia atapata na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana akikanusha atabaki yeye mwenyewe na Uislamu wake alivyosoma, lakini Uislamu umetutanguza hivyo kwamba atakayekanusha hadithi sahihi au aya basi ametoka kwenye Uislamu. Naam, Ustaz Shafi, mimi pamoja na mtazamaji wa Shamsulhudah TV tunataka kujua, je, kuna dalili juu ya hilo?
Naam.
Maana umetuwekea wazi kwamba aya haikumaanisha kwamba dua haziwafikii na sadaka na mambo mengineyo. Je, kuna dalili juu ya hili kwamba zinawafikia?
Naam, shehe wangu hapa, mwalimu wangu, ni kwamba ushahidi upo na aya ni nyingi zinazozungumzia suala hilo. Nitoe tu aya moja ambayo kwamba hata malaika huwa wanawaombea dua waumini, alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi, wale ambao wameibeba nini? Wameibeba arshi, na wale ambao wapo kando kando yake wanamsabihi Mwenyezi Mungu na wanamsifu Mwenyezi Mungu, lakini pia wanamwamini Mwenyezi Mungu. Wayastaghfiruna lilladhina amanu, na wanawatakia msamaha wale ambao wameamini. Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lilladhina tabu wattabaa sabila, kwamba ewe Bwana wetu umekienea kila kitu kwa rehma na kwa kukijua, wasamehe wale ambao wametubu.
Kisha akazipeleka zile thawabu akamwomba Allah azifikishe kwa maiti, lakini sio kwamba zapelekwa zote, na yeye pia yeye aliyekaa kitako na akamwombea dua, na yeye anapata. Kwa hiyo pia inaweza ikawa ni ibada. Kwa hiyo inshallah tunakushukuru sana Ustadh Shafi. Ingawa Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'an, mwanadamu amekuwa ni mwingi wa mijadala, hata kama anaiona haki, lakini yeye kwa sababu ana msimamo wake hataki kuwaombea dua. Lakini sawa, lakini sisi wama alaina illa albalagh. Kwa leo kipindi chetu kitakuwa kimeishia hapo, lakini tunaendelea kupokea maswali na majibu insha Allah yatapatikana. Tena kupatikana kwetu sisi tunahitaji maneno ya wanawachuoni, lakini pia tunahitaji aya, lakini tunahitaji na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ndiyo dini yetu. Kwa hiyo inshallah, Ustaz Shafi'i, karibu tena katika studio za Shamsulhudah TV. Na mtazamaji, ni kuombe usisahau kusubscribe hapo. Ukiangalia video yako upande wa kulia hapo kwa chini kuna sehemu kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, unayagusa hayo. Ukishayagusa hayo yatarudi hali ya kuwa yana rangi nyeusi. Utaona hapa mbele kuna kengele, unaigusa ile kengele, zitakuja aina tatu, utagusa all pale. Utakuwa hupitwi na kipindi cha aina yeyote kutoka Shamsulhudah TV. Kwa hiyo inshallah mpaka hapa niseme assalamu alaikum.